Salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, karibuni sana katika mkutano wetu wa leo, mkutano wa mjadala, ikiwa wainjilisti walitangaza mada kwamba leo kati ya Muhammad na Yesu nani mtume wa dunia mzima. Hiyo ndiyo mada iliyotangazwa na wainjilisti siku ambayo tulikuwa hapa mwisho. Kwa hivyo tunaomba tukaribie, wakati ni mzuri sana tu na muda ni mzuri. Kwa hivyo walimu wa Kristo nawapatia dakika 2 muweze kuja kuomba, alafu tuweze kuanza mkutano wetu siku ya leo. Dakika zitakuwa ni 20 20 za mwanzo kabisa. Wakati ni mzuri kabisa, si wakati si mbaya, muda ni mzuri kabisa. Na mpunguze spidi ndio mueleweke. Uongee polepole kwa sababu watu wanalalamika kwa mtandao, wanasema Kiswahili inakuwa gumu, lakini ni ile haraka. Ukipeleka polepole utaeleweka. Kwa hivyo karibu sana mwalimu ambaye anakuja kuomba, Mkristo ambaye anaomba. Naona kijana mpya kabisa atatuambia yeye anaitwa nani.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, naitwa Ken. Nafikiri mimi ni mgeni leo katika huu mhadhara, lakini naamini watu wataelewa kile ambacho Mungu amekusudia leo tuelewe, na kila mtu atatoka hapa leo akiwa amejua mbivu na mbichi, atajua ukweli unakaa upande gani na uongo unakaa upande gani. Kwa hivyo kwa hayo tutaweza kuamini ili tupate ombi ili tuendelee na mjadala. Tutaomba. Mtakatifu, mtakatifu na Mungu tupendaye sana, jina lako litukuzwe. Tunasema ni asanti kwa adhuhuri njema ambayo umetujalia siku ya leo tuweze kufika hapa katika hii mada ya leo na katika debate ya leo tuweze kujadiliana nani Mungu, nani mwokozi wa ulimwengu wote katika hawa manabii wawili ambao wanautata katika ulimwengu mzima. Tunaomba Mungu kazidi kutufafanulia katika mambo yote, katujalie katika yote, katika mafikira yetu Mungu tukaweze kufafanua na kujua yaliyo ya kweli na yale yote yatakayonenwa na mtumishi na watumishi wako yakaweza kupata nafasi ndani ya mioyo yao. Asante kwa yote, na ni katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba. Amen.
Sawa sawa, Ken, tunakukaribisha kwa Uislamu. Unaweza kuja kuwa mfagiaji wa msikiti mzuri, huyo unatufagilia msikiti pale. So karibu sana kwa Uislamu. Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tunamwombea rehema na amani zimshukie Mtume Muhammad na manabii wote waliotangulia. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie hiki kikao kizidi kuwa na amani tangu tulipoanza na mpaka tutakapomaliza. Tunaombea vijana wetu hapa, Mwenyezi Mungu awajalie wajue haki kuwa ni ya haki na wakaweza kufuata, na wajue batili kuwa ni batili na wakaweza kuepuka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwa hivyo muda mzuri, sijui ni mwalimu gani anasimama dakika 20, mada mtume wa ulimwengu. Naona ni mwinjilisti Nikolasi. Huyo at least anatembea polepole, anaeleweka at least. Kiswahili yake at least anaeleweka. Ruto ndiye anakimbia sana. Utakapokuja uende polepole ndio tukuelewe. Kwa hivyo karibu sana.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Waislamu takbir.
Kwa muda huo tutaweza kuanza, na kabla nianze, siku tuliyokuwa tunamalizia hapa, kuna swali tuliuliza, tukatoa maandiko ndani ya Qur'ani kuuliza kama dini hii kiumbe iko uhai. Badala ya tuambiwe kama iko uhai, tukaambiwa watu wako uhai. Majibu sijui ni ya zamani ama ni ya kisasa. Kabla nianze, nipe Luka 4:16.
Kitabu ni cha Luka 4:16. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato.
Maliza. Safi.
Inasema
Maliza, endelea. Hiyo hiyo.
4:16, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyoamriwa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Sawa. Maliza.
Mstari wa 17 inasema, akapewa chuo cha nabii Isaya,
Endelea.
akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta ni kuwahubiri masikini habari njema.
Endelea. Kwa hivyo ameingia kwa sinagogi kuhubiri maskini habari njema.
Njema.
Maskini wako kwa sinagogi wanahubiriwa habari njema. Endelea.
Inazidi kusema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Amaliza. Na wafungwa wako kwa sinagogi wanatangaziwa kufunguliwa kwao. Na ili uamini wafungwa wako kwa sinagogi, unapoenda sheli pale kwa polisi, ukiwa umefanya makosa, si unatoa viatu ama unaingia na viatu?
Unatoa viatu.
Si unatoa viatu?
Ndio.
Na unapoenda msikitini unaingia na viatu ama unatoa viatu?
Unatoa viatu.
Wafungwa ni wafungwa tu. Kwa hivyo unaanza na mada. Mada ya leo, kati ya Yesu na Muhammad, nani mwokozi wa ulimwengu mzima? Na sio kuja hapa kusema ni mtume. Hata mimi najua Muhammad ni mtume, lakini habari yake ninayo, nani na nani kamtuma. Na kabla nimalize dakika zangu 20 nitakuwa nimetoa nani na nani kamtuma, na nitakuwa nimetoa faida ya Yesu kufuatwa na wanadamu wote wa Meru wote. Kwa hivyo ningeomba nianze
na hata ulimwengu wote,
na ulimwengu wote, dunia nzima. Ningeomba nianze na kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4:14. Naanza safari hapo.
Kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana 4:14.
4:14. Kendi kule naenda sambamba na ndugu Daudi hapo.
Inasema kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 13.
Inasema 14.
14 inasema, na naye na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa.
Na sisi Kendi, kama umefika tafadhali msaidie kusoma, anaenda taratibu kiasi kwamba hizo dakika zangu sijui nitatumia namna gani.
Inasema na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwanawe
Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwanawe. Maliza.
Kuwa mwokozi wa ulimwengu.
Kuwa nani?
Kuwa mwokozi wa ulimwengu.
Kuwa nani?
Kuwa mwokozi wa ulimwengu.
Pointi ya kwanza, Yohana 4:20, Yohana 4:42. 4:42 Yohana.
Yohana 4:42 Inasema, walakini,
4:42. Hakikisha nataka kupita sijui profesa atapita wapi kwa hayo mapito nataka kupita.
Walakini, nimewajua ninyi ya kuwa
Walakini wewe, hiyo ni nini unasoma? Wako
Inasema, samahani, Inasema
kitabu 24 42.
Inasema, wakamwambia yule mwanamke,
Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunafanya nini?
sasa tunaamini, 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 Wala si kwa sababu ya maneno yako tu,
Sasa tunafanya nini? Maliza. Wala si kwa sababu ya maneno yako tu,
Maana sisi tumesikia wenyewe,
Maana sisi tumesikia wenyewe,
tena twajua ya kuwa
tena tunajua ya kuwa
hakika huyu ndiye Mwokozi,
karibu. Hakika huyu ni nani huyo?
ndiye Mwokozi,
Hakika huyu ni nani?
ndiye Mwokozi.
Haujui huyo ni nani? Nikupea andiko. Hebu anzia 39.
39 inasema na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke.
Aha. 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 Kwa hivyo yule mwanamke anamhubiri nani?
Yesu.
Anamhubiri nani?
Yesu.
Maliza pale ulipoanzia.
42 inasema wakamwambia yule mwanamke,
Aha. Wakamwambia yule mwanamke ambaye anamhubiri Yesu,
sasa tunaamini wala si kwa sababu ya maneno yako tu,
hawakuamini kwa sababu ya maneno ya mwanamke. Maliza.
maana sisi tumesikia wenyewe,
Sisi tumesikia wenyewe,
tena twajua ya kuwa
tena tunajua ya kuwa
hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
hakika nani?
Hakika ndiye huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
Hakika Yesu ni mwokozi wa ulimwengu. Sawa sawa? Ndio nauliza sasa, Yesu wewe ulipokuwa mwokozi wa ulimwengu wakati wa zama zako, najua kuna mtu atakuja kusema Yesu sijui ni mtume kwa Israeli. Wakati wa zama zako, nani na nani alikufuata? Ulifuatwa na Israeli peke yake wakati ulikuwa unahubiri, ama ulifuatwa na ulimwengu mzima? Kitabu ni cha Yohana 12:19.
Kitabu ni cha Yohana 12:19 inasema,
12:19 Yohana 2.
kitabu inasema basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao,
Ehe. Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao, maliza.
mwaona kwamba hamfai neno lolote.
Waona kwamba haifai neno lolote.
Tazameni ulimwengu, ulimwengu, ulimwengu.
Nini? Nini? Israeli peke yake.
Hapana, ulimwengu umekwenda nyuma yake.
Nini? Ulimwengu. Huu ulimwengu ulimfuata nani?
Yesu,
Ulimwengu ulimfuata nani?
Yesu.
Basi nauliza sasa, kwa sababu ulimwengu ulimfuata Yesu, ulimfuata awape faida gani? 17:2 hapo hapo
Kitabu cha Yohana 17 inasema, kitabu cha Yohana 17 aya ya 2, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote,
2. Ehe. Maliza. Kama vile ulivyompa Yesu mamlaka
ya wote wenye mwili,
juu ya wote wenye nini?
wenye mwili,
Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye nini?
wenye mwili, ili kwamba wote uliompa wape uzima wa milele,
Ili wewe, maliza. Ili kwamba wote Yesu aliopewa awape nini?
uzima wa milele,
Wakristo, watu wote wanaomwamini Yesu, Yesu anatupa nini?
uzima wa milele.
Basi kufikia hapo sasa, naomba unipatie kitabu nimalizie, nianze kuangalia upande wa pili, kitabu ya Mathayo 26:13.
Kitabu cha Mathayo 26:13 inasema,
26:13.
26:13 inasema, amini nawaambieni,
Nipe habari. Ehe. Amini amini nawaambieni,
kila patakapohubiriwa Injili hii,
kila patakapohubiriwa. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
amen,
Kwa Waislamu Yesu amepewa Injili, sawa sawa?
ndio,
Hata sisi tunajua Yesu amepewa Injili, si ndio?
ndio,
Alafu sasa wanatuambia Yesu ametumwa kwa Israeli peke yake, lakini sikia hayo maneno Yesu anasema hapo, uniambie kama angekuwa ni Israeli peke yake akitamka maneno kama hayo, anasema nawaambia hakika, amini amini nawaambia ya kwamba kila patakapohubiriwa Injili hii, malizia,
katika ulimwengu wote, ulimwengu wote
ulimwengu wote. Kwa hivyo Yesu anajua injili yake itahubiriwa ulimwengu wote.
wote.
Unasema ni Israeli, ukisema ni Israeli utaniambia andiko kama ilikuwa imepotea. Tunaendelea sasa. Tunaendelea. Kwa maana injili yako Yesu inahubiriwa ulimwengu wote. Wa ulimwengu wote watakapoamini na Israeli walikuwa wameamini, itakuwa nini? Nipe kitabu ni cha Mathayo mstari wa 28.
19:28, 19:28 inasema, Yesu akawaambia,
Ndio hiyo. Ehe. Yesu akawaambia,
amini nawaambieni ya kwamba
amini amini nawaambieni ya kwamba
ninyi mlionifuata mimi
ninyi mliomfuata
Katika ulimwengu mpya,
Katika ulimwengu mpya.
atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake,
Kumbe kuna kiti Yesu amekaa.
ameketi.
Hiyo tutakuja kudili nayo baadaye. Endelea.
Ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 vya mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Mtaketi katika viti 12 vya wana wa kina nani? Mkihukumu wana vya viti 12, mkihukumu kabila 12 za wana wa Israeli.
Za wana wa Israeli.
Maliza.
Na kila mtu
Hapo sasa, hapo 28 imekuwa ni wana wa Israeli, lakini 29 inasema kila
na kila mtu Na kila mtu.
na kila nani? Kumbe kila mtu. Sasa utakuja useme kila mtu, tuone kama ni Israeli peke yake. Sawa sawa?
Ndio.
Kila mtu duniani atafanya nini?
Inazidi kusema na kila mtu.
Na kila mtu, sawa sawa.
Ndio.
Tunaona sasa huko jana kila mtu, sio Israeli peke yake, wanaomwamini Yesu. Sawa sawa, wako huko.
Wako huko.
Tunauliza sasa, kwa maana kuna nabii ambao ulikuwa umemtabiri Yesu, ulikuwa umemtabiri akuwe Israeli peke yake ama ulikuwa umemtabiri kwa muda gani? Nipe Isaya sura 49:6.
Kitabu cha Isaia 49 aya ya 6.
Aya ya 6.
49:6.
Hakikisha.
Inasema,
Hakikisha.
naam, asema hivi, ni neno,
Naam. Asema hivi, sijaanza dakika 10 nionyeshe.
naam, asema hivi, ni neno ndogo sana wewe kuwa
Asema hivi. Hakikisha.
mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo
Safi. Ili kuziinua kabila za Yakobo
na kuwarejesha watu wa Israeli waliohifadhiwa.
walio. Kitu ya kwanza hiyo ni first method ya Yesu, kuziinua kabila za Yakobo na kurejesha watu wa Israeli waliofanya nini? Waliohifadhiwa. Sawa sawa.
Ndiyo,
Haya, maliza sasa tusikie inaendelea kusema nini?
zaidi yayo,
Kumbe kuna kitu inaitwa zaidi ya.
zaidi yayo, zaidi yayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa,
Maliza. Maliza. Nitakutoa uwe nuru ya mataifa. Sawa?
upate kuwa wokovu. Inazidi kusema upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia, ya dunia, ya dunia.
Hata miisho ya nini? Hata miisho ya nini? Haya, kitabu cha kumalizia niingia kwa Muhammad.
Umeambiwa umebakisha dakika 8.
Dakika 8, kitabu cha kumalizia Mika 5:2 anza 2 hadi 4. Nimalizie niingie huko upande mwingine. Hakikisha.
Kitabu ni cha Mika
Anza 2.
5:2, kitabu ni cha Mika inasema bali wewe Bethlehemu Efrata,
Inasema bali wewe Bethlehemu Efrata,
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe amenitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli,
safi, atakuwa mtawala katika Israeli. Sawa?
ambaye matoleo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Harakisha. Safi.
Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kusaa kwa ajili na utungu.
Safi.
Ndipo hayo mabaki ya nduguze
Watawarudia wana wa Israeli. Endelea.
watawarudia wana wa Israeli, naye atasimama na kulilisa kundi lake
Safi. Kwa nguvu za Bwana. Sawa?
kwa kundi. Inazidi kusema kwa enzi na jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa,
Ni hivyo hivyo, endelea. Sawa? Maana
maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia,
sasa kumbe Yesu atakuwa mkuu hata miisho ya nini?
ya dunia.
Funika sasa Biblia, tuingie kwa Qur'ani. Tunauliza sasa, Waislamu dunia nzima wanaamini Yesu ni nabii na ametumwa na Mwenyezi Mungu. Sawa sawa, lakini wanaamini ametumwa kwa Israeli peke yake. Wakristo nao dunia nzima hata kuamini Muhammad ametumwa na Mungu, hiyo hatuamini. Na usitulazimishe kuamini hiyo, hatuamini. Kwa nini hatuamini? Ile 79 Qur'ani. Na sasa safari hapo
4:79 inasema, 4:79, Inasema wema uliokufikia
inasema Ya. Wema uliokufikia Mtume Muhammad
umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe.
harakisha. Sawa? Ehe. Mwenyewe wewe mwenyewe.
Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu,
Sawa? Nasi akina nani wamempeleka kwa watu?
nasi
Nasi wamempeleka kwa nani?
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
Sawa. Kumbe kuna watu wanajiita nasi, tumekupeleka kwa watu. Huwe nani?
mtume
Na sio kule tuamini, endelea.
na Mwenyezi Mungu
Na Mwenyezi Mungu sasa,
ni zaidi wa kutosa,
kumbe nasi walimtuma kwa watu awe mtume. Mungu akawa nani?
zaidi zaidi.
Mungu akawa nani? Ya. Hiyo pointi iingie kwa moyo, sawa sawa. Nasi walimtuma ukuje utoe nasi, tuambie ni akina nani. Tunauliza sasa, nasi mlipomtuma, mlimtuma aende wapi? Nipe Qur'ani 26:46. 26:46. 28, 28:46.
28:46 inasema 28:46, na huko upande wa mlima tulipomnambia
Sawa. Ehe. Harakisha. Na huko upande wa mlima tulipomwambia Nabii Musa, sawa sawa, kutumwa kwako Nabii Muhammad
Nabii Musa, lakini kutumwa kwako ni rehema ya Mola wako,
ni rehema ya Mola wako. Safi.
ili waonye watu wasiojiwa na mwonyaji,
Ili kumbe Muhammad, hiyo ndio kazi nasi waliompea, awaonye watu wasiojua na nani, wasiojua na nani.
na mwonyaji, na mwonyaji.
Tunauliza sasa, hawa wasiojua na mwonyaji ni Wameru kama sisi? Sawa sawa. Qurani 34:44. Hawa wasiojua na mwonyaji akina nani?
34:44 inasema wala hawa Waarabu, wala hawa Waarabu,
Nipe habari. Hawa akina nani? Kuna Mwarabu hapa ainue mkono.
hawa ni Wameru.
Hawa ni Wameru tupu na wengine sawa sawa. Wala hawa Waarabu, maliza.
Inasema wala hawa Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki.
Ehe. Hawa Waarabu hakisha. Waarabu hawakupewa kitabu kabla ya kitabu gani?
Kitabu hiki
Kiinua kione. Ni nini hiyo? Ni Qurani.
ni Qur'an.
Hawakupewa kitabu kabla ya Qurani. Hakisha.
Wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji
Ehe. Wala Waarabu hawakuwa wamepelekewa mwonyaji.
kabla yako
Huyo Waarabu ndio hawakuwa wamepelekewa mtu.
mtume
Sasa Mtume Muhammad akaambiwa wewe enda huko, kwa maana huko hakuna mwonya.
mwonyaji.
Sasa Mtume Muhammad ulipoenda, umma wote ulikuwa umefikiwa na waonyaji ama bado? 10:47.
Inasema 10:47 inasema na kila umma,
Ehe. Nipe habari. Na kila umma sasa, kwa kuwa umma wenye haukuwa na mtume, Muhammad ametumwa huko na nasi. Maliza.
na kila umma ulikuwa una mtume
Na kila umma sasa, na kila umma ulikuwa na nini?
na mtume,
Kwa maana wale hawakuwa na mtume ni Waarabu peke yake, sio Wameru. Sawa sawa.
ndio
Waarabu peke yake ndio hawakuwa na mtume, wakapelekewa Muhammad. Ndio sasa tunaambiwa kwa kuwa wale hawakuwa na mtume wamepelekewa mtume, kila umma ukawa uko na nini?
uko na mtume.
Uko na mtume. Tunauliza sasa, Mtume Muhammad ulipotumwa huko Uarabuni, uliambiwa uone akina nani na nani? Qurani 26 220 214.
26:200 inasema na uwaonye jamaa zako, na uwaonye jamaa zako
214. Nipe habari. Akina nani? Kumbe Muhammad anaambiwa wale jamaa zake. Maliza.
walio karibu nawe
Kumbe wale ambao alifaa kuona ni jamaa zake walio karibu na.
naye.
Tunauliza sasa, ili mkuje kutuona sisi tuko karibu na Muhammad. Hiyo ni hadithi ya Abunuwasi. Huyo utoe hiyo mada iko katikati ya ulimwengu sijui nini, tutakuja kujadili hiyo baadaye. Haya sasa, tunaendelea. Tunauliza Bwana Yesu, wewe Bwana Yesu ulipokuja, faida yako ulituambiaje? 11 10:11. Alafu niangalie. Hiyo ni mafundisho ya Yesu. 10:11 Yohana Injili.
Kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana 10:11 inasema
Ya. Nipe.
11 inasema mimi ndimi mchungaji mwema.
Ndio hiyo. Anza 10.
10:10 kitabu cha Yohana inasema mwivi
Ehe. Ehe.
Mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Na kuharibu.
Maliza. Sawa.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima,
Kumbe Yesu alikuja ili tuwe na nini?
na uzima, na uzima,
Ili tuwe na nini? Huyu Yesu anatufundisha mafundisho ya
na uzima. Inazidi kusema
uzima, sawa sawa. Tunauliza Muhammad, wewe ulipokuja mafundisho gani ulifundisha? Nipe Bulughul Maram
Bulughul Maram
ukurasa wa 34 hadithi na nambari 12.
Hadithi 12 inasema
Naona Yusuf amesimama, sijui kama dakika zimeisha.
Abu Huraira amesimulia Mtume
Abu Huraira amesimulia Mtume wa Allah Muhammad, sawa
amesema, nje atakapoingia katika chombo yeyote kati yenu, basi amsamise kisha amtoe, amsamise kisha amtoe, kwani katika moja wapo ya ubawa wake mna ugonjwa, na katika ubawa mwingine mna dawa.
sawa, ati amfanye nini? Kisha maliza mabawa zake na katika ubao mwingine Kumbe hiyo mafundisho tunafundishwa ukiwa unakunywa chai, inzi akuja aingia kwa hiyo chai, wewe unaambiwa fanya nini?
Inazidi kusema ndiyo,
Tumbukiza ndani, sawa sawa, kwa maana katika bawa zake mbili, moja iko na sumu na nyingine iko na dawa.
iko na dawa.
Sasa tunauliza hiyo hadithi,
Na
dakika zimeisha, tutakuja kumalizia.
Haya, kijana amejikakamua sana, lakini bado ni mchanga, bado ni mchanga sana sana. Alhamdulillah, acha nianze dakika zangu. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza pia kwa wasiokuwa Waislamu tunawasalimu, amani ya Mungu iwe pamoja na nyinyi. Kijana ningependa nimsaidie kwa sababu kidogo ametoka nje ya mada, amekwenda kwa mambo ya utabibu. Unajua pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni daktari original, lakini hiyo sio mada ya leo. Kila kijana uko nyuma sana. Watafiti, wasomi, wanasayansi wamekubaliana na hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. So sijui ni nini umekula imekuharibikia. Inzi kawaida akiingia kwa chai yako unaambiwa umtumbukize ndani, ili kama alikuwa ameingia akamwaga sumu ndani, ukimtumbukiza inabidi sasa amwage dawa, na ile chai ukikunywa inakuwa ni dawa. Kubali, kataa, hiyo sasa shauri yako, sikulazimishi kuamini. Unajua kuna vitu hatukulazimishi kukubali, mpaka wanasayansi wamesema hasikulazimishi wewe ukubali. Hata nyuki, unajua huyu kijana ameenda nje ya mada. Hata nyuki ni dawa. Leo ukiwa na shida ya macho, ukichukua nyuki umdugishe karibu na jicho lako, na kuambia litatibika, utaanza kuona vizuri. Hizo ni mafundisho za Mtume Muhammad, lakini huwezi kuelewa. Wasomi wamesema, ingia kwa wanasayansi watakufundisha. Hiyo ni mambo ya sayansi. Sasa unajua wengine hawajaenda shule, ndio wanalia kwa sababu hawajasoma. Wewe piga kelele kwa sababu wewe si msomi. Kijana amesema tusimlazimishe. Hakuna mtu anakulazimisha kuamini Muhammad ni mtume. Na wewe kusema Muhammad sio mtume sio ajabu. Wewe na wenzako hata mkikataa Muhammad tunaelewa, maana wanaomkataa Muhammad ni kina nani? 13:43 Qur'ani. Mada haikuwa mambo ya tiba, lakini watu wengi hawaelewi. Kijana alikuwa nje ya mada, lakini kama hivyo ndivyo mnataka tuende, hebu tuende 5:16 Timotheo wa kwanza, uniambie sasa. Nayo Biblia inafundisha, wewe unashangaa hizi kuwa iko na dawa. Biblia nayo inatufundisha kwamba wewe Msabato ukiwa na shida ya tumbo ukunywe chang'aa. Twende
Timotheo wa kwanza
5:16.
5:16 Inasema hivi 5:16,
Ndio. 5:23.
5:23.
Ndio.
Tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako,
Tokea sasa usinywe maji tu. Kwa ajili ya nini? Kwa hivyo kama ni hivyo, hata nao Ukristo unapoteza watu ukiwaambia watu kama uko na shida ya tumbo unakunywa nini?
pombe kidogo na magonjwa.
Kwa hivyo Wasabato wakiwa wagonjwa wanafaa kunywa nini?
Pombe
Yaani chang'aa. Sasa watu ulisikia chang'aa ni dawa. Yaani sasa kama hii si kichekesho, tuanze kunywa chang'aa tukiwa na shida, tunakwenda tunakunywa nini?
chang'aa
Hiyo sio kichekesho. Sasa nilisema tunajua kwamba hawa hata wakisema hawaamini Mtume Muhammadi, sio ajabu.
ni kichekesho.
Wote wasiomwamini wanaosema hawaamini Muhammadi ni mtume, tunaambiwa sifa zao kina nani? Twende
Na wanasema waliokufuru,
hiyo ni 13:43, na wanasema makafiri.
wewe si mtume.
Kwa hiyo sio ajabu ukisikia mtu anasema Muhammad si mtume, unajua huyo nani?
Kafiri wa kawaida,
Kwa hivyo kawaida makafiri husema kwamba Muhammad sio nani?
si mtume,
Kwa hivyo ukisikia mtu anasema Muhammad si mtume, huyo ni nani?
kafiri.
Teremka chini.
Inazidi kusema, sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu.
Ndio. Ehe. Ndio. Anashangaa Muhammad shahidi wake ni Mwenyezi Mungu. Wewe sasa hao nasi ndio mimi nasubiri kwanza. Maana mimi hapa ni mwalimu na najua syllabus, yani kile ambacho umehubiri yote ni ile ambayo tumeishi kusikia kwa walimu wengine. Yaani Wasabato hawana mada mpya, kile ambacho wanahubiri ni syllabus. Mimi nasubiri uje utuambie hao nasi waliomtuma Muhammadi ili Mwenyezi Mungu awe shahidi ni kina nani? Na tunasubiri nyoka itoe kichwa ndio tugonge mzuri. Hapo naacha na kusubiri uje utoe kichwa vizuri ndio nitandike. Teremka chini.
Inasema, sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu,
Ndio. Ehe. Shahidi wa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu.
kwa mimi ni mtume na pia yule mwenye elimu ya kitabu,
Aha. Kuwa Muhammad ni mtume lakini pia mwenye elimu ya kitabu.
kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Aha. Ndio. Aha. Aha. Msomaji, mimi naendelea kwa Mtume Muhammad kabla turudi kwa Yesu.
Sallallahu alaihi
Huyu Muhammad akamfanya ni mtume kwa Waarabu yeye, kulingana na yeye, kwa sababu mtume anaambiwa na waonye jamaa zako wa karibu, lakini akasahau kwanza, kabla uende ukahubiri Nairobi na wewe ni Mmeru, lazima kwanza uwe mhubiri wa Meru kwanza. Lazima uwahubirie watu wa nyumbani, alafu ndio utoke ukahubiria wale wengine wako nini.
wasallam.
Hiyo ndio alilosahau. So Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa lazima kwanza angehubiria kina nani? Weka hiyo, wekeni maiki jiwe. Alikuwa lazima ahubirie watu wa nyumbani kwake, alafu baadaye atoke nje. Twende katika kitabu cha Qur'ani, Qur'ani 62:2
Qur'ani 62 aya yake ya pili inasema hivi, 62:2, Bismillahir Rahmanir Rahim, 62 aya yake ya pili, yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma,
2, ndio inasema nini? Aha. Safi. 2, ndio. Aha. Kwanza kama alivyosema Muhammad alipelekwa kwanza. Kwanza ina maana hiyo ni kuanzia, kuna mwendelezo. Alipelekwa kwa watu wasiojua kusoma ambao ni hao Waarabu. Ehe.
anayetokana na wao
Ambaye Muhammad anatokana na hao Waarabu,
awasomee aya zake na kuwatakasa na kuwafunza kitabu na hekima na elimu nyinginezo.
ndio, na elimu, ndio.
Na kabla ya haya
Na kabla ya hii Qur'ani
walikuwa katika upotevu ulio dhahiri,
walikuwa katika upotefu ulio dhahiri.
na amemleta kwa wengine
Kabla sasa na hao Waarabu, Muhammad ameletwa kwa wengine. Hii alivaa miwani ya bao hakuona.
Ameletwa kwa wengine.
Miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Ndio. So Muhammad hajapelekwa kwa Waarabu tu, ameletwa kwa Waislamu wote, Wakikuyu, Wakamba, Wameru. Ije kwa Yesu uone ikinyesha mvua ya kuguni. Yesu atumwe kwa dunia mzima. Hajatoa hata andiko moja Yesu ametumwa kwa dunia mzima. Alitoa maandiko, Yesu ametumwa kwa ulimwengu. Ulimwengu ndugu yangu si dunia. Ulimwengu ni neno lenye upungufu zaidi, halitoshi neno la dunia mzima. Na ndio unasikiaga kuna ulimwengu wa wanamichezo, kwani sote tunacheza?
Hapana,
Ulimwengu wa wanariadha, tunaenda kukimbia sisi.
hamna.
Ulimwengu unapunguza neno la dunia, sio sawa ulimwengu la dunia. Nitakufundisha, tumfundishe vipi msomaji?
Mwalimu,
12 aliyosoma 19, hebu anza 17.
12, kitabu gani?
17 Cha mawe nani? Kitabu alichosoma cha Yohana.
Yohana 12:7 17 Inasema basi wakamshuhudia wale mkutano waliokuwa pamoja naye alipomwita Lazaro kutoka kaburini akamfufua.
Ndio. 17. Ndio. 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 Ndio.
Na kwa sababu hiyo mkutano walikwenda kumlaki
Mkutano walikwenda kumlaki nani?
Bwana Yesu Israeli, kwa kuwa wamesikia kwamba ameifanya ishara hiyo.
Wapi huko? Ndio. Ndio. Ndio.
Basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao,
Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao, mwaona
mwaona kwamba hamfanyi neno lolote.
kwa sababu gani?
Tazameni, ulimwengu umekwenda nyuma yake.
Ndio. Waliokuwa nyuma yake, mkutano wa wapi?
Waisraeli, ulimwengu
Umeitwa nini? Kumbe ulimwengu hapo ni kina nani?
Waisraeli.
Sio dunia mzima. Wewe wapi? Ulimwengu wa Israeli tu. Msomaji, Muhammadi ametumwa kwa kina nani?
Mwalimu,
25 51, 25 51 Qur'ani. Ndio.
25:51 inasema hivi, 25:51 nimefika.
Ndio. Inasema nini?
Na kama tungetaka
Mwenyezi Mungu anasema, na kama tungetaka
tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
tungepeleka katika kila mji mwonyaji wao.
lakini tumeleta Nabii Muhammad
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam kwa watu wote.
kwa watu wote
Muhammad ameletwa kwa watu wote.
wote.
Hawa kina nani? Msomaji upo?
Mwalimu, unaniona?
Twende 42:7 aliuliza hiyo hiyo hapo.
42:7 inasema hivi, 42:7, na namna hivi tumefunulia Qur'ani kwa Kiarabu ili waonye watu wa Makka na walio katika nchi zilizo pembeni mwake, nao ni ulimwengu mzima, kwani Makka iko katikati ya ulimwengu.
Ndio. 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 Amesikia hiyo msomaji?
Mwalimu,
Akasoma Mathayo 27, ile Mathayo 19:27, akataka mwalimu aongeze. Alitaka msomaji aongeze, kila saa anamrudia msomaji aongeze, lakini msomaji akawa makini, akasoma Biblia ilivyo, hakuongeza wala hakupunguza. Lakini mwalimu wake alitaka aongeze. 19:27 hakuongeza.
19 ndipo Petro akajibu akamwambia,
27. Petro akajibu akamwambia Yesu, ndio,
tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe, tutapata nini basi?
ndio. Petro ndiye anamuuliza Yesu, tumeacha kila kitu tukafuata, tutapata nini basi?
Yesu akawaambia, amin nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu kiti cha utukufu wake, mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12 za Waisraeli
Yesu akawaambia, ndio, ndio, katika nyinyi nanyi mkihukumu. Hiyo andiko hauoni mwalimu alikuwa amechanganyikiwa.
kabisa,
Ametoa kwamba Yesu atahukumu kabila 12 pamoja na wanafunzi wake, sawa?
za Waisraeli
Kwa hivyo hahukumu dunia mzima.
kabisa,
Akataka andiko iendelee, lakini akasoma hapo. Hebu tuendelee.
na kila mtu,
Akasoma hapo akamalizia na kila ikaisha hapo, ati atahukumu kabila 12 za Israeli na kila mtu, ikakatwa hapo, ili tujue kwamba ni watu wa hiyo karabati na viraka za kuweka Biblia, mtakuja kupata adhabu kubwa sana.
kila mtu, watu wote.
Teremka chini, hakuna kuweka kiraka nikiwa hapa.
Na kila mtu aliacha nyumba,
Yesu anasema kila mtu aliyeacha nyumba yake, ndio, au ndugu, ndio, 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 ndio,
yani hao Waisraeli, au ndugu wa kiume au wa kike, au dada, au mama, au watoto, au mashamba, kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele.
Katika kabila 10 na ngapi?
Na mbili za Waisraeli,
Sio dunia nzima. Alete andiko Yesu ametumwa kwa dunia nzima, inyeshe mvua ya kuguli hapa. Alafu kijana hajui mada, alikuwa hajajitayarisha. Amesoma Mika 5:2 inasema naye atakuwa mkuu hadi miisho ya dunia. Ndugu yangu, Kiswahili kinawatatiza hawa. Hebu angalieni comment kwa YouTube, mtajua hata wanaowasikiliza wanashangaa sana. Mada hatuzungumzii ukuu. Hebu niwafundishe Kiswahili kuhusiana na ukuu. Unajua Mheshimiwa Rais Ruto Saidi, yeye ni mkuu hata misho ya nini? Akienda Israeli anakaribishwa kama kiongozi. Akienda Amerika anakaribishwa hivyo hivyo. Akienda popote anapoenda, yeye ni mkuu hadi miisho ya nini? Hiyo maiki tena chini.
5:2.
Ndio.
Bali wewe Bethlehemu Efrata,
Bali wewe Bethlehemu Efrata,
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda.
asoma 4.
4. Inasema naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia.
Ndio. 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 Naye Hatuzungumzie ukuu, tunazungumzia utendakazi. Huyu sijui kama anaelewa mada. Ukija zungumzia mada, mara hizi sijui hizi imefanya nini, mara na atakuja sasa kuzungumzia hata bata hapa na kuku. Wachana na hizo, zungumzia mada. Atakuwa mkuu hata miisho ya dunia, hiyo sio mada. Nimekuambia Ruto ni mkuu hata miisho ya dunia, lakini yeye ni rais wa wapi? Wa Kenya. Msomaji, una matatizo ama ni mike? Ai, ai, ai. Hebu tengeneza mike tena. Ina maana jiwe. Na zile maiki zingine ziko wapi? Tuko na maiki zingine bado. Mbona hazikai kwa mkutano?
Haya,
Haya. Kwa hivyo yeye kuwa mkuu ni tofauti na utendaji kazi. Ruto anakuwa ni rais wa Kenya, lakini ni mkuu katika dunia mzima. Yesu wewe umetumwa kwa kina nani? Akasoma 17:2. Hebu soma 4.
17:2 Yohana.
Ndio. 4. Sasa soma 4.
17:4 Yohana.
Saa hii nimetatizwa sana na hizi mic. Sijui kuna shida gani. Teremka chini.
Inasema mimi nimekutukuza duniani, hali nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na sasa Baba, unitukuze pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Kabla Ndio.
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu,
Ndio. Yesu anasema jina lako nimedhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
walikuwa wako kanipa mimi.
Yesu anasema wale watu ambao wametumwa kwao walikuwa wa Mungu, akapewa Yesu. Swali, kina nani walikuwa watu wa Mungu akapewa Yesu? Zaburi 135 andiko la 4.
Zaburi
135 andiko la 4.
135 andiko lake la 4.
Ndio. Andiko la 4.
135:4.
Ndio.
Inasema hivi, kwa sababu Bwana amejichagulia Yakobo wa Yakobo na Israeli wawe watu wake hasa
Ndio. Kwa hivyo Mungu amejichagulia Yakobo na Israeli wawe watu wake.
hasa
Kumbe watu hasa wa Mungu ni Yakobo na nini?
Waisraeli.
Kwa hivyo watu waliokuwa wa Mungu wakapewa Yesu kina nani?
Waisraeli.
Na ndio Yesu utasikia yeye ataokoa kina nani? Msomaji, Mathayo 1:23.
Mwalimu, Mathayo 1:23.
23. Ndio.
Tazama, bikira atachukua mimba na atazaa mwana, na watamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Ndiyo. Aha. Aha. Ndiyo. Huyo
Na Yusufu 21, na atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu,
21. Ndiyo. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu,
maana yeye ndiye atakaye watu wake na dhambi zao,
ndiye atakayeokoa watu wake.
na dhambi zao,
Kwa hivyo Yesu anaokoa watu wake na nini?
na dhambi zao.
Watu wake kina nani? 5:31 Matendo ya Mitume.
5:31 Matendo ya Mitume inasema hivi, 5:31 Inasema
Ndiyo. Inasema nini? Aha. Ndiyo.
mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Aha. Mtu huyo ambaye ni Yesu, Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu na Mwokozi.
awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Ndiyo. Kumbe Yesu anawasamehe kina nani?
Waisraeli,
Kama ni Mwokozi, Mwokozi kwa kina nani?
Waisraeli.
Muhammadi 34:28 Qur'ani.
34 24 Qur'ani.
28 Qur'ani. 28.
Sawa. Inasema hivi 28, na hatukumtuma, hatukukutuma, hatukuleta ila kwa watu wote,
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Hatukukutuma wewe Muhammadi, hatukukuleta isipokuwa kwa watu wote. Ehe.
uwe mtoaji wa habari nzuri
Uwe mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji.
na mwonyaji, lakini watu wengi hawajui.
Lakini watu wengi hawajui. Wengi ni wale ambao hawajui. Andiko la mwisho ili niweze kukabidhiana. Nilikuwa nikiweka stop wakati kunaingia tatizo. Haya, soma.
Na hatukukutuma, hatukuleta ila kwa watu wote, uwe mtoaji wa habari nzuri
Hatukukutuma, hatukukuleta ila kwa watu wote, uwe mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji,
na mwonyaji, lakini watu wengi hawajui lolote.
lakini watu wengi hawajui lolote. Kwa hivyo kufikia hapo nadhani nimekamilisha dakika zangu 20, japokuwa zimekuwa katika kwa sababu ya mitambo.